Maafisa wa polisi eneo bunge la Ikolomani, kaunti ya Kakamega, wanamsaka mwanamke wa umri wa miaka 59 kwa tuhuma za kumkatakata na kumuua mumewe wa umri wa miaka 62 kutokana na mzozo uliochochewa na maziwa ya ng'ombe. William Makosi anaarifu zaidi kuhusu taarifa hii ya kutamausha.
Kijiji cha Shisere, eneo bunge la Ikolomani, kaunti ya Kakamega. Huzuni imetanda baada ya Euphorius Hayesi kudaiwa kumshambulia mumewe kwa panga kichwani akipoteza maisha yake muda mfupi alipokuwa akiendelea na matibabu katika hospitali ya rufaa mjini Kakamega. Mwanawe mwenda zake Blacksis Mwihali anadai mshukiwa Hayesi ambaye yuko mafichoni alimnyemelea marehemu kwa upanga na kumkata kwa madai kwamba aliuza maziwa ya ng'ombe na kisha kutumia fedha hizo kujivinjari na pombe bila kumfahamisha.
Mama yangu si mara ya kwanza, anafanyanga kila wakati. Sisi hatuishi hapa, lakini ni uchungu. Papa yetu achokosangi mtu na tunamuelewa. Sasa huyu mama, hata mimi nakaanga hapa, narudi kwangu. Huyu mama kila wakati ni vita, vita, vita. Na hii boma amedharau kila mtu.
Ako na pump, ana spray ng'ombe, watu wakimupeako kitu alafu anaenda huko anatembea tembea, anarudi kwa boma, apiki mtu. Mimi yangu ni kusema tu, wanawake tubadilike, tupee wanaume wetu heshima. Mwanaume hata kama anakukosea ni mwanaume tu, amekutoa kwenu, amekuleta kwao.
Hii kitendo imenihuzi sana. Ni kifo ambayo ni tatanishi, hata haifai.
Naibu chifu wa kata ndogo ya Shisere Dennis Lumiti amedokeza kuwa wawili hao wamekuwa na ugomvi kila mara, akisema siku chache zilizopita wamekuwa afisini mwake wakitatua mzozo wa kinyumbani baina yao.
Hawa wawili hao wote na familia walikuwa kwa ofisi yangu tukijaribu kuwaongelesha waishi kwa amani, na hiyo siku wakasalimiana na wakasema watakuja kuishi kwa amani, na tukawaambia wasiendelee kubishana na kupigana.
William Makos, NTV, Kakamega.